Mapungufu yote ambayo yamejitokeza katika mchezo wa leo. Naamini mchezo ujao tutapata matokeo na kuweza kupata ushindi mkubwa zaidi dhidi ya Tabora United. Lakini niwaambie kwamba mashabiki wa klabu ya KenGold wasife moyo. Tumepoteza michezo mitano, ligi bado. Leo hii tumeona tulivyoonyesha kandanda safi. Kuna wakubwa walikula tano na Young Africa, mnafahamu kabisa. Kuna watu walikula sita juzi na Young Africa hao hao, lakini Young Africa wametufunga goli ambalo ni papatu papatu, wamepata goli, mwisho wa siku ndio hivyo wamechukua pointi tatu. Lakini sisi tulikuwa na uwezo wa kupata goli siku ya hii leo dhidi ya Young Africa.
Tukubali kwamba mgonjwa huyu anaenda kupata tiba na atafufukia pia kwa Tabora.
Yes, kwa sababu sisi tulikuwa tuna imani tutafufuka kwa Young Africa, lakini imeshindikana. Kwa hiyo kama tumeshindikana kufufuka kwa Young Africa, maana yake mechi inayofuata ni dhidi ya Tabora United katika uwanja wetu wa nyumbani. Tunaamini tutakwenda kufufuka katika uwanja huu wa nyumbani dhidi ya Tabora United.
Inawezekana matokeo hayo pia yameweza kuwakatisha baadhi ya mashabiki wa KenGold moyo. Labda neno lako ni lipi sasa kwa mashabiki kuelekea mechi hiyo na wito wako pia?
Mimi niwaambie mashabiki wa klabu ya KenGold wasife moyo, timu yao bado ipo, timu yao bado ipo, tunapambana kabisa, tunarekebisha mapungufu yanayojitokeza, lakini na imani tutakwenda kupata matokeo michezo inayofuata. Lakini pia dirisha dogo lazima tuongeze watu katika timu yetu. Kuna uhitaji wa kuongeza watu katika timu yetu. Kwa hiyo dirisha dogo tutaongeza watu katika timu yetu, lakini pia kabla dirisha dogo tutafanya makubwa, tutafanya maajabu. Leo hii tumecheza na Young Africa hapa, tunafunga goli moja, tunakwenda na Tabora, tunapata matokeo tu mdogo mdogo, timu yetu tutakuja kupata matokeo. Bado mechi 26. Kwa hivi sasa tunacheza michezo mitano, bado mechi 25. Kwa hiyo mechi 25 tuna mechi zetu nyumbani zingine, mechi kama 13 zipo nyumbani, zingine 15 zipo ugenini. Kwa hiyo tutapata matokeo tu mdogo mdogo, timu yetu itakaa sawa. Wasife moyo, waje katika uwanja wa Sokoine siku ya Jumamosi, waendelee kutusupport, waendelee kutupa moyo, waendelee kutuombea. Tutafanya vizuri tu, kuna siku tutafanya vizuri na vizuri yenyewe tutakuja dhidi ya Tabora. Tulitaka tufanye vizuri leo, lakini umeona kitu tumefanya vizuri. Tumefungwa goli moja na sisi tulikuwa tuna uwezo wa kusawazisha. Kwa hiyo mechi zijazo tutafanya vizuri, waje kwa wingi uwanjani kutusupport. Wachezaji wanahitaji support yao, mashabiki, wachezaji wanahitaji kutuombea, hawa mashabiki watuombee tufanye vizuri zaidi.
Umezungumzia issue ya kiufundi zaidi hapa. Mwalimu anahitaji kufanya maboresho au maongezo ya watu Januari. Labda mmejaribu kutazama ni maeneo gani hasa ambayo ya kiufundi ya kuweza kuongeza?
Maeneo ya kuongeza, kuna maeneo kadhaa ambayo mwalimu yeye sasa mpaka mwisho, kwa sababu saizi anayafanyia kazi yale mapungufu. Akiona imeshindikana kuyafanyia kazi zaidi, ndio atatupa mrejesho ripoti kwamba wanahitajika wapi. Lakini so far mpaka hivi sasa eneo la ushambuliaji ndio tunapata shida kidogo, na eneo la ulinzi hatufungi na tunafungwa. Kwa hiyo ukiangalia hapo unaona kabisa kwamba eneo la ushambuliaji na eneo la ulinzi kuna shida katika kikosi chetu cha KenGold. Lakini sio kwamba hawa walikuwepo ni wabaya, wanapambana, wanafanya vizuri, lakini tunatakiwa tuongeze nguvu kidogo na mwalimu afanye marekebisho.
Kwa tukubali leo dhahabu za Chunya zimeibiwa.
Yes, zimeibiwa, lakini tutafufuka siku ya Jumamosi.
Semaji, malizia basi kwa kumzungumzia ubora wa golikipa wenu ambacho amekifanya hii leo.
Castro sio mara ya kwanza, Castro Mhagama sio mara ya kwanza. Huyu ni golikipa bora wa Championship. Huyu ni golikipa ambaye alikuwa na clean sheet nyingi katika ligi ya Championship. Anaendeleza ubora wake, sio mechi ya kwanza. Nashangaa wale watu ambao wanatoa tuzo leo hii. Mimi nadhani tumekaa jukwaani kwetu tulikuwa tunajua kwamba Castro ndio golikipa bora, Castro ndio mchezaji bora wa mechi hii. Kila mtu anajua hivyo, lakini mwisho wa siku tuzo imeenda kwa mtu mwingine. Sisi hatulalamiki, tunaona kwamba ni sehemu ya mchezo, tunajipanga atilia, lakini Castro ni golikipa haswa, na nawaambia kwamba kuelekea mpaka mwishoni mwa ligi hii Castro mtazungumza mengine juu ya Castro Mhagama. Ni golikipa haswa, tunamfahamu kabisa kwamba yeye ni golikipa, ndio maana sasa hivi anaona daka namba moja katika timu yetu ya klabu ya KenGold. Kwa hiyo tutaendeleza ubora wake, tutaendeleza kile ambacho yeye anakihitaji kuendelezwa katika kikosi chetu, atazidi kufanya vizuri zaidi. Lakini imeniuma mno kwa sababu leo hii tungempa tu motisha kijana mdogo kabisa Castro Mhagama, angepata tuzo yake na angejisikia furaha kwa sababu amefanya kazi kubwa sana tofauti na wachezaji wengine wote waliocheza hapa leo katika uwanja huu wa Sokoine. Lakini kuna siku atapata tuzo.
Nikushukuru.
Saves zaidi ya 8 bora.
Kabisa kabisa. Yaani kila mtu ameona liko wazi kabisa kwamba Castro Mhagama ndio alikuwa anastahili kuwa man of the match. Castro Mhagama alikuwa anastahili ile tuzo. Lakini ndio hivyo, wanaochagua ni binadamu. Kwa hiyo tuwaache na ubinadamu wao.
Shukrani sana.
Asante.